Kucheza na timu ambayo iko chini katika msimamo wa ligi kuu, kwa ni kama walkover kuchukua alama zote tatu.
Kwanza awali ya yote, salamu aleikum.
Salamu.
Kubwa ni kwa Mungu Eh?
Sawa.
Ansamee basi. Sasa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alitujalia hii pumzi ya kuja kuzungumza hapa mpaka mheshimiwa asema nimwangalie yeye. Kwa hiyo pia hiyo ni neema za Mwenyezi Mungu hizo. Lakini kutokana na swali lako ni kweli kwamba hii ni ligi na huwezi kumjaji mtu kutokana na position yake iliyopo. Tunawaheshimu sana Mtibwa, wana vijana wazuri. Hayo matokeo mengine ni kubwa, ni kwamba tunacheza kwenda kucheza na Mtibwa kesho na tahadhari zote, kwa kuwa tunacheza na timu ambayo ni nzuri.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Coach, kwa majina naitwa Clifford kutokea Channel 10. Moja kati ya changamoto kubwa ambazo zimekuwepo ndani ya Simba msimu huu, wakati wakiwa wana mpira, mwendo wao wa kuzuia umekuwa si mzuri sana, ambao kama unampata mpinzani ambaye ana uwezo wa kwenda kushambulia kwenye yale maeneo ambayo anakuwa ameacha wazi, imekuwa kuna changamoto mara nyingi, na ndipo ambapo wapinzani wamekuwa wanatumia kuadhibu.
Ndio.
Kwenye mchezo uliopita kulikuwa kuna marekebisho kidogo kwenye eneo hilo, lakini kuelekea kwenye mchezo huu Mtibwa ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zinatengeneza nafasi licha kwamba kwao sio ni namna gani ambavyo unaiandaa timu yako kwenda kuziba zile gaps ambazo zimekuwepo wakati wakiwa na mpira, na kwamba timu inakwenda kushambulia zile nafasi zinabaki nyuma pia wako.
Ni kweli, asante kwa swali lako zuri, lakini unajua mchezo wa mpira kama mchezo wa ngumi, ukijua kupiga unajua na kukinga. Kwa hiyo kwa swali lako nalijua hilo, tunalifahamu hilo, nalifanyia kazi na naamini kabisa katika mchezo wa mpira kuna kufanya vizuri na kufanya makosa. Sehemu ya mapungufu lazima unapomaliza kucheza yale mazuri ndio kuyafanyia mazuri zaidi, na yale mapungufu kama hilo ulilolisema kazi, kama si kuliondoa kwa asilimia kubwa, basi kuliondoa kabisa. Lakini yote kwa yote niseme tu kwa kauli ambayo ni rahisi, tunakwenda kucheza na timu nzuri yenye uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri kama Mtibwa yako vizuri.
Karibu.
Naitwa Morris natoka Kiamba Media. Swali langu mimi ni kuhusiana na mchezaji Clatous Chama.
Ndio.
Kukosa kwenye mchezo na michezo mitatu na Pengine kuna gani katika hili?
Ndio. Asante. Kwanza ni kweli nitamkosa Chama katika mchezo wa kesho kutokana na adhabu aliyopata, lakini Simba imesajili wachezaji 30 na wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wamesajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo nao pia nimekuwa nafasi ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo kwenye hilo hakuna tatizo.
Swali kwa mwalimu. Swali kwa mwalimu. Naam, mwalimu, nadhani umeeleweka na labda ungependa kuambia nini mashabiki na uongozi wa Simba kuelekea mchezo huu wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa mkiwa nyumbani?
Kwanza kubwa ni kwamba kama unaona sasa hivi nimetoka mazoezini, unajua tumetoka Ruangwa na ratiba yetu tunaiona kila baada ya siku mbili tunacheza, kila baada ya siku mbili tatu tunacheza. Kwa hiyo nimekuja hivi kutokea mazoezini kule. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba vijana wako vizuri, wako tayari, wanajua uzito wa mechi yenyewe iliyoko mbele yetu, uzito wa majukumu tuliyokuwa nayo na kile ambacho tunachokihitaji katika mechi ambazo ziko mikononi mwetu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, maandalizi yako vizuri na vijana wako vizuri kuitetea Simba katika mchezo wa kesho.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana. Alaikum.
Wa alaikum salam. Naam.